NRTV, jifunze hata kama chini ya mti.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuendelea katika vipindi vyetu vya sira Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika darasa 94 katika kitabu chetu cha Asiratu An-Nabawiyatu Ash-Sharifatu cha Sheikh wetu Ismail bin Nasr bin Said, Allah mtukufu amhifadhi. Sasa leo tunaelezea kwenda kwa Bi Khadija kwa mtoto wa ami yake ambaye ni Waraqatu bin Naufal. Bibi Khadija akaelekea, akasimama kwanza, akaelekea kwa Waraka bin Naufal ambaye ni mtoto wa ami yake. Huyu Waraka alikuwa ana elimu ya Kinaswara na ni mtu katika watu wa Ahlul Kitab. Amesoma vitabu vya Manaswara. Bibi Khadija akaenda akamwambia Waraka, akamwelezea habari yote iliyomtokea mume wake ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waraka akasema kumwambia Bibi Khadija, Qudus Qudus, walladhi nafsu Waraka biyadihi la in kunti sadaqtini ya Khadija. Yani Waraka akasema Qudus Qudus, manake kama anashangazwa na jambo kwa ukubwa wa jambo, jambo lililokuwa kubwa lilioje hili. Kisha Waraka akasema walladhi nafsu Waraka biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi ya Waraka iko mikononi mwake, la in kunti sadaqtini, kama wewe Bibi Khadija, anamwambia Khadija, kama wewe utaniamini ya Khadija, ewe Khadija, laqad jaahu namusul akbar, hakika ya huyu mtume, huyu mume huyu kafatwa na annamusul akbar. Annamusul akbar hapo anakusudiwa Jibril alayhi salam, alladhi, yule ambaye kana yati Musa, alikuwa akimjia Musa, wa innahu, na kwa hakika yake, la nabiyu hadhihi al-umma, huyu mtume hakika yake ndiyo nabii wa umma huu. Faquli lahu falyathbut, basi wewe Khadija mwambie mumeo athubutu, athibiti, atulie katika jambo lake hilo, asitetereke tetereke. Walmuradu biqauli Waraka, na kinachohitajika katika kauli ya Waraka Qudus Qudus hii, kama Waraka kasema maneno haya Qudus Qudus, maana yake kama analitukuza jambo hili, jambo ni kubwa, analifanya kubwa jambo hili na analifanya kubwa sehemu hiyo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kakutana na Jibril alayhi salam, kwa sababu Qudus ni jina la Allah mtukufu. Na huyu Waraka alikuwa pengine katika njia nyingine tunaweza tukalitafsiri maana ya Qudus Qudus alivyokusudia Waraka, alikuwa akitaka kulitoharisha jambo hili. Maanake hili jambo wao pengine kina Bibi Khadija walikuwa wanaweza kuwatilia shaka, hili jambo pengine kama kuna kitu uchawi. Sasa uchawi ule pengine wakaona, pengine mfano walikuwa wanatilia shaka. Sasa yeye Waraka akalitoharisha jambo lile kwamba hili jambo linatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja. Kwa jambo, kwa hiyo sadara anil Quddus, yani kama vile hili jambo limetoka kwa Mtume, kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na limeenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Allah ndiye ambaye katukuka na umetukuka utukufu wake. Na namus fil lugha, namus fil lugha huyu ina maana ya sahibu sirri al-malik, ni mtu mwenye siri za mfalme. Na kinachohitajika hapa, anayekusudiwa hapa katika hili neno namus ni Jibril alayhi salam, ambaye alikuwa akiteremka na wahi kwa manabii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwa mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutakuja kuendelea vipindi vijacho kwa haya machache. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
NRTV, jifunze hata kama chini ya mti.